Matayo mlango wa 27 leo ni sehemu ya pili. Tumesomewa maandiko kutokea mstari wa 32 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 66. Kichwa cha somo la leo kinasema Yesu amekupa wokovu, wewe umempa nini? Yesu amenipa wokovu, mimi nimempa nini? Tutaona ni habari za kufa kwa Kristo na kuzikwa kwake. Tumekuwa tunasoma hizi habari kuanzia mlango wa 26 alipokamatwa, alipo surubiwa, lakini leo tunaona sasa anahitimisha uzima wake wa mwilini. Baada ya hapo atakuwa mzima akiwa tena sio katika mwili unaoharibika bali ule mwili wa utukufu siku tatu baadaye. Tutaona hoja ya Kristo alipokufa. Tunaona ndani yake wakati anateswa mpaka kufikia mauti yake, tunaona wanaingia watu kadhaa kadhaa. Mungu anawaleta wale watu humo. Tunamuona mtu anaitwa Simoni Mkirene kwa mfano. Tunamuona anabeba msalaba wa Kristo. Anabeba msalaba wa Kristo. Ni taswira ya kwamba tunatakiwa na sisi tubebe msalaba pamoja naye katika kufa kwake. Kwa sababu unaweza kusema sasa umeitoa wapi? Tutakuta tunaona kwamba Kristo anasema hayo maelekezo mara nyingi. Anasema mtu ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 23. Hem, tuende pale wote pamoja. Mlango wa 9 wa kitabu cha Luka mstari ule wa twende pale haraka kidogo. Luka 9:23 Biblia inasema hivi. Akawaambia wote, Luka 9:23. Akawaambia wote. Yaani hapa hakuchagua eti. Aliposema wote maana yake ni wote. Akawaambia wote. Maana yake anakuambia wewe, ananiambia na mimi pia. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Tutarejea huu mstari tena. Hem, tena tukaangalie kilichotokea pale kwa mtu aliyejitwisha msalaba wake. Kristo anatuonyesha kwamba wakati niko nateswa, nataka mtu mwingine akae pembeni abebe msalaba sambamba na mimi. Hem tusome mstari wa 32. Biblia inasema, tunasoma Matayo 27 sehemu ya pili. Mstari wa 32 anasema hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Hii ni taswira kwamba Kristo anapobeba msalaba, yeye ndo anaufia ndio. Lakini kama anavyosema kwenye Luka 9:23 ni kututaka na sisi tuwe kama Simoni Mkirene tuweze kubeba msalaba wa Kristo. Kwa mfano Kristo alihubiri injili ndani ya mipaka ya taifa la Israel, lakini anasema mimi nitawatuma mpaka miisho ya dunia. Kristo hakukanyaga Tanzania. Na hahubiri injili katika maono ndoto ukasema unaamka asubuhi umekutana na Kristo, hapana. Anasema mimi ninawatuma enendeni mpaka miisho ya dunia hubiri injili. Inaitwa agizo. Tutakuwa tunaona kwenye Mathayo 28 wiki ijayo neema ikitufunika tutakuwa tunamaliza kitabu cha Mathayo. Kama tunahitimu ni tarehe ambayo nilitamani kwa muda mrefu, naamini itatimia pia. Sio jambo jepesi sana kuhubiri kitabu kama Mathayo kuanzia mlango wa kwanza, sura kwa sura, sura kwa sura na sura nyingine tukaa humo mpaka wiki sita, mpaka mlango wa 28. Kwa hiyo ni mimi nikisema nitaondoka na huu ujumbe nitaenda kwa Kristo nimwambie hii kazi nilifanya, naomba unilipe. Nitaomba malipo. Kuichunguza Mathayo 28 na Biblia nzima sambamba nayo kwa muda wa wiki nadhani zimefika 60 na kitu kuelekea 70. Sikusafiri, sikuenda popote pale, nilikuwa nafanya kazi hiyo. Basi nitaiomba hiyo kazi na wewe utaomba pamoja na mimi. Huo ndio utumishi huo. Huko ndiko kujitwisha msalaba. Msalaba sio ule ubao wa wenye umbo la kujumlisha. Ile ni taswira. Ule ni msalaba wa physical wanaitwa wa unaoonekana. Mungu anataka tubebe misalaba isiyoonekana. Mimi nasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni vita vyetu vya rohoni. Kuziangusha ngome, kushindana na mahubiri ya uongo. Sasa hivi mtu anaenda, juzi nasikia hapo uwanja wa taifa, mtu anaenda na kusanya wa Tanzania maelfu karibu laki moja na kitu kaso. Au laki nadhani.
Wanaenda tu wanadanganywa, wanamwagiwa mafuta, wanafanya nini? Juzi juzi wameenda kukanyagana wakauana mwaka juzi, si mwaka juzi. Wakauana karibu na watu 40, si watu 20 ngapi. Watu wanaendelea kudanganywa hivyo. Kazi yetu ni kuhubiri injili inayopingana na huo uongo. Inayopingana na huo uongo. Hata kama inaweza kukugharimu kitu kingine wakati mwingine. Inaweza kukugharimu maarufu, inaweza kukugharimu urafiki. Tunamuona Simoni Mkrene akibeba msalaba wa Kristo. Ngoja nikuulize wewe na mimi, umebeba msalaba upi wa Kristo? Kristo amekupa wokovu, wewe umempa nini? Mimi nimempa nini? Kama hujampa, kama sijampa, kama umempa kidogo, anza kumuomba yeye, mwambie Mungu nataka nikupe kitu gani? Niambie. Niambie nikupe nini kwenye maisha yangu. Lakini vitu vingine huhitaji kuambiwa kwenye njozi, hapana. Soma neno la Mungu atakwambia. Mapenzi ya Mungu yote yameandikwa wazi kwenye kitabu chake. Kwenye Biblia. Mapenzi yake yameelezwa pale. Kwa hiyo tunaona hoja inayosema ukisha okoka imekupasa wewe na mimi kumrudishia dhabihu zetu za nafsi. Dhabihu zetu za nafsi. Turudi pale kwenye ukisoma katika sitafungua pale katika Luka mlango wa 14 au tuende pale kwa sababu ya Wakristo huwa hatusomi sana Biblia. Hii ndio njia pekee ya kusoma Biblia ukiwa kanisani. Kitaka tusiwe tunafungua fungua kila sehemu, nenda kajisomee kusudi ningesema kichwani unaikumbuka. Luka mlango wa 14 mstari ule wa 26 nasema hivi. Luka 24. Akianzia mstari wa 25 anasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye aligeuka akawaambia. Makutano, yani alikuwa haongei na mtu mmoja mmoja, alikuwa anaongea na kusanyiko kubwa. Hebu ngoja nikuulize wewe Mkristo. Kwa mfano, okay, ngoja nimalize huo mstari alafu niulize swali. Mstari wa 26 anasema kama mtu akija kwangu, Luka 14:26 anaendelea. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hebu ngoja tuweze kwa swali hili. Tanzania hapa kuna wanafunzi wa Yesu kwa kipimo hiki? Hakimu hana. Kristo yuko peke yake. Kristo kimsingi yuko peke yake kwa mtindo huu. Hiki kipimo chake kiko juu sana. Lakini ni chake sasa. Aliyesema ni Kristo huwezi kwa kipinga. Hiki ndio kipimo chake kwamba wewe uko tayari wakati mwingine kukosana na mtu wako wa karibu kiasi gani kwa ajili ya neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Uko tayari kiasi gani? Huko ndiko kujitwisha misalaba. Hiyo ndio misalaba ambayo Kristo anaisema mtu asipojitwisha msalaba kila siku hafai kunifuata. Sasa nikasema sasa hivi Kristo hana wanafunzi. Hana wafuasi. Hana. Kwenda mbele ukaanza kucheza ndomboro. Ukiwa umevaa visuruali vya mdomo wa chupa, kama ni vijana na vimilegezo vinataka kudondoka, wengine wana yani vinywele vyao vya kama vya mashoga shoga. Huko ndiko huo ndo msalaba wa Yesu. Huko ni kumdhihaki Kristo. Huko ni kumdhihaki. Unajua Yohana Mbatizaji alikuwa amevaaje mtumishi wa Kristo? Alikuwa amejifunga mshipi. Leo hivi vijana anavaa suruali haina hata mkanda. Ili kusudi iwe rahisi kufungua kwa ushoga wake. Na kasuruali hakana hata socks kuonyesha kwamba yani mimi ninachojua wanawake ndio wanavaaga viatu bila socks. Lakini socks hata haipendezi. Kwa sababu tu ya maumbile yake. Sasa leo vijana wa leo hao wanaokuambia kwamba ni wafuasi wa Kristo anavaa na kisuruali hakina hata ndani, hakina socks. Ni mapenzi ya Mungu haya. Mbona kimya sana jamani? Naongea peke yangu. Nataka nisikie amina, nisikie majibu, nisikie nione. Sasa tunaongea hii injili ya Kristo. Imani tunaongea injili nyakati ambapo giza linaifunika dunia leo hii. Dunia imefunikwa na giza la kiroho. Tena likaanzia madhabahuni kwake. Likaanzia huko kwenye Ukristo. Twende Mbele kidogo. Hem tuangalie mifano kwa kama kueleza mifano ya misalaba ambayo unaweza ukaibeba, ambayo sio usije kutoka hapo kwenda kwa fundi ukatafuta mbao ukagonga misumari ukatafuta kamsalaba ka laini laini ule ubao wa 2x2. Msalaba kwanza wa Yesu ulikuwa mzito. Lakini pamoja na hayo misalaba ambayo kwa mfano maisha ya kujitenga na vionjo au vionjo vya dhambi. Huu ni msalaba. Wewe ni baba, wewe ni mama na watoto, kila siku umewawekea katuni za kishoga, wewe upo tu unaendelea na mambo yako. Alafu Jumapili unakusanya sadaka zako unaenda kumwaga kwenye tumbo la nabii wa uongo. Hiyo dunia inaponea wapi? Unapokuwa unashindana na uovu wa namna hiyo, mambo tunayoangalia kwenye simu zetu, picha tunazo leo hii, mabinti anachukua picha anaji-screenshot mwili mzima anamtumia mwanaume huko alipo. Kwa simu hizi tulizo nazo. Kwa nini mambo yampendeza Mungu wako na Mungu wako? Kwani usipofanya hivyo utapungukiwa chochote?
Hapana.
Hupungukiwi na chochote. Sasa hivi uasherati na uzinifu asilimia kubwa sasa hivi haufanyiki kwa vitendo, unafanyika kwenye simu. Kwenye video, kwenye picha. Ni msalaba mzuri kushindana na vionjo vya dhambi katika mazingira kama hayo. Wewe ni baba, mama, kulea kizazi kizuri kitakacho mtumikia Kristo wakati wao. Leo hii mtoto anaweza yani anapitia katika kila aina ya uchafu. Leo hii watoto wa miaka 10, 12 hapo. 16, 18 ndio umri wa juu kwa mtoto, baada ya hapa anaitwa mtu mzima anyway. Wanajua siri za miili ya binadamu kuliko wazazi wao. Wana siri za mambo machafu yote kuliko waliowalea, waliowazaa. Kwa sababu ya teknolojia ya simu hizi. Kumtafakari Kristo mchana na usiku. Kwa sababu huwezi kumtafakari Kristo mchana na usiku kwenye neno, kwenye maombi yako ya sirini na nini. Then ukapata muda tena wa kushinda kwenye vile vionjo vya dhambi. Lazima utachagua kimoja wapo. Huko huu ni msalaba ambao Mungu anautaka, Kristo anautaka. Kusoma neno. Kuto kukosa ibada. Kuto kushiriki kwa mfano kupeleka injili. Yaani tupeleka injili na Josephina hapa. Tulipata mtu mmoja tu, lakini tumetoka jasho kweli kweli. Tukutana mtu mmoja maswali yake alafu sio ya maana sasa, mabaya. Yaani ya uharibifu. Nikafika hapa sasa jioni nikatumiwa message na mtu ananiambia tuko tunaongea mambo ya Mungu, yani kama tunakuzana kiroho, yani ngajua sasa hapa kiroho tunaenda mbali, tumeshasogea vizuri. Akaniambia sema utatu mtakatifu ni uongo tu. Hamna kitu kama hicho. Ukiona mtu amefikia hatua hiyo na alishakuwa kwenye Biblia huku, ujue ameondoka kabisa. Yaani kama ni nyumba mfano wake ni nini? Mfereji wa maji unakatiza sebleni mpaka nani? Mpaka kitandani, mpaka chumbani una kutoka nje. Hiyo nyumba itasimama. Maji yanapita sebleni. Huyu ndo amefikia hatua hii. Hem tuende katika hoja ya pili kwa sababu mlango ni mrefu wa leo. Hoja ya pili, kwa hiyo tunaona Kristo alituokoa kusudi tufanye nini? Hoja ya pili nasema okay, ya kwanza Kristo alituokoa ili kusudi tumrudishie vitu fulani. Tubebe msalaba pamoja na. Na yeye mwenyewe ndo anaelekeza. Kama ningekuwa ninasema mwenyewe kwa fikira zangu, Ungesema ah, huyu sitaki kusikia anachokisema. Lakini nimewasomea maneno ya Kristo kinywani. Mtu asiyebeba msalaba wake kila siku hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hebu jitafakari wewe na mimi ulioko mbali. Ni wewe ni mwanafunzi wa Kristo? Kama bado, kama ni mwanafunzi 2% basi lenga kufikisha 10%. Haya ndio aliandikwa. Tuko tunasoma habari za kuteswa na kuuawa kwa Kristo, kitu ambacho kwa kweli sio rahisi upate vitu vya kufurahisha furahisha ndani ya hiyo sehemu. Kiukweli. Na ndio maandiko yalivyo. Hoja ya pili nasema Kristo alikuokoa ili uwaokoe na wengine. Tusome kuanzia mstari wa 33 mpaka 40. Lazima tuandike tusome maandiko mengi kwa pamoja muda tuweze kusogeza maandiko haya. 33 mpaka 44. Tunaangalia kipengele tunachosema kidogo ndani ya nini tunamrudisha Kristo. Kristo alikuokoa ili uwaokoe na wengine. Leo hii wa Kristo, ngoja nianze kama maana ya hiki kipengele. Leo hii mtu unapozaliwa mwilini na wazazi wako, ni mapenzi ya Mungu ili kusudi na wewe ufike sehemu fulani uzae watoto. Ukiona mtu aliyezaliwa akaondoka bila kuwapata hao watoto, ama kwa sababu yote ile ujue kwamba hapakuwa na ufanisi wa kutosha. Inaweza kutokea mara chache labda kwa mapenzi ya Mungu hapa na pale, lakini siku hizi pia ni tatizo. Watu wengine yeye anakuwa tu anachomoa majira moja anaweka ya pili, anatoa hii anaweka hapa, akitoa ya kwapani anaweka sindano, akitoa sindano anaweka vidonge, anakuwa anazunguka humo, kimaliza anapiga nyingine kule ndani kule. Hivyo hivyo. Sio mapenzi ya Mungu. Vile vile tunapokwisha kuokolewa na Kristo, ni mapenzi yake kwamba na sisi tuokoe wengine. Hivi mtu anaweza kusema kwamba nihubiri somo gumu sana na linamkatisha tamaa. Nihubiri nini sasa mnachotaka? Au mimi mwenyewe unaweza kusema labda wakati mwingine naweza nikasema kwa sababu unakuwa naongea kitu ambacho sio wengi wanachokisema, nafika sehemu fulani najiuliza kwamba ni hivi naongea na watu gani? Lakini ndio ukweli wa neno la Mungu. Unaweza kusema tusome kuanzia mstari wa 33 pale anasema hivi: Na walipofika mahali paitwapo Golgota, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganywa na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakapiga kura ili litimie lile neno lile na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu yake kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Hapo wanadhani wanamshtaki, lakini kimsingi wanamsema alivyo. Ushakuona mtu anakufanyia kitu anadhani anakuomoa, kumbe yuko ndo actually anakuthibitisha, anakusaidia. Eti unamshtaki kwa kumwandika kwamba huyu ndo Yesu mfalme wa Wayahudi. Ni kama ile methali ya Kiswahili kwamba unampiga teke chura. Unafanya nini? Unamuongezea mwendo. Haya yalikuwa mashtaki, ngoja tumuue huyu kwa sababu ni Yesu mfalme wa Wayahudi, ngoja tumshtaki kwa hivyo. Mstari wa 28 wa 38 anaendelea anasema. Mstari wa 38 anasema wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na amuokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu. Nao walimshutumu. Tusome mstari ule wa Okay, pale Kristo wakati anasulubiwa kulikuwepo na wanyang'anyi wengine wawili. Mmoja upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto. Ukisoma katika kitabu cha Luka sitafika kule leo. Hapa anasema walimshutumu, kweli walimshutumu. Lakini aliyemshutumu mmoja, mwingine Katika kutesa kwake alikuwa anamhubiria yule mwingine anasema wewe umefanya dhambi na mimi tumefanya dhambi. Huyu ni mwenye haki, huyu Kristo ni mwenye haki. Hakustahili kutendwa hivi. Sisi tumetendwa iliyo haki yetu. Yule mtu ndo akamwomba Kristo akasema Bwana ninakuomba unikumbuke katika ufalme wako. Kristo akasema leo usiku utakuwa katika ufalme wa Baba, katika paradiso. Mungu anatutaka tunapokuwa sisi ni nielewe vizuri. Mimi ninayekuhubiri ni mdhambi. Mkosefu. Unasema ni mdhambi sasa imekusaidia nini? Tulishasema kwamba na hapa ndipo Wakristo mara nyingi tunakuwa tunapotea. Miili yetu hii ni miili ya dhambi. Itaendelea kutenda dhambi na inapotenda dhambi Mungu wakati mwingine akikasirika anaipiga. Lakini tunapokuwa tumeokolewa na Kristo, Biblia inasema anazaliwa mtu mpya. Ndio sababu anasema amini amini nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Wewe nakwambia hii mikono yangu unayoiona hii haijawahi kuzaliwa mara ya pili. Ni ile ile iliyozaliwa mara ya kwanza. Lakini roho ilimo ndani yangu, ule uhai ulimo ndani yangu ndio ambao Biblia inasema mtu ndani hatendi dhambi. Huyo ndiye tunapambana naye kila siku. Ili kusudi tukimtakasa huyu ndani anapopewa nguvu, anaposhiba neno la Mungu, anamuathiri na huyu wa nje. Lakini tunapokuwa tumeokolewa, amezaliwa mtu mpya ndani yetu. Tuna jukumu na sisi hata tukiwa bado wa dhambi tuwahubiri watu wengine habari za wokovu. Hawa wawili walikuwa wote wanyang'anyi, wakosefu. Na waliuawa actually. Lakini mmoja alifanya kazi ya kumhubiria mwingine habari za Kristo. Na yeye mwenyewe akaokolewa. Kwa hiyo je, alikuwa mdhambi hakuwa mdhambi? Wote walikuwa wadhambi sawa sawa na huwezi kusema kwamba mmoja alikuwa bora kuliko mwingine. Lakini mmoja alipata wokovu na akahubiri wokovu, mwingine alihukumiwa na alihubiriwa wokovu. Hiyo ndio tofauti ya mdhambi mmoja mdhambi mwingine. Na kuomba wewe na mimi tuwe wale wa dhambi katika mwili wanao wahubiri wengine wokovu. Tuwe yule wa kwanza. Tusiwe yule wa pili. Hata kama mtu mwingine anaweza kumwambia kwa sababu okay, habari ya injili na nini na nini, akwambia hakuna cha injili, wote ni watenda dhambi. Sawa, wote ni watenda dhambi, lakini mmoja anaenda mbinguni, mwingine anaenda kwenye jehanamu ya moto. Sasa ni kuchagua ni upande upi ambao tutaenda. Kwa hiyo tunaangalia hoja inayosema Kristo alituokoa, alitufia. Kwa sababu Kristo alikuwa anawafia hawa watu walikuwa wanakufa ndio, lakini aliwafia. Kama alivyokufia wewe, alivyonifia na mimi. Nani yuko pamoja na mimi? Amina. Kwa hiyo usitegemee. Hem tuone katika kitabu cha Luka mlango wakati tutafute Luka 23. Luka 23 ni sehemu nyingine ambapo habari hizi tunazosoma za kufa kwa Kristo, kufa kimwili. Luka 23 some mstari wa 39 mpaka 43 anasema hivi. 23 39 mpaka 43. Luka 23 tuanze mstari wa 39 mpaka 43. Anasema hivi, mtu mmoja na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe ni si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu? Nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea mahali malipo tuliostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Huyu anamhubiri Kristo. Yuko juu ya msalaba anapigwa, anavunjwa mikono, anafanya nini? Lakini anaendelea kumhubiri Kristo. Je, uko tayari kumhubiri Kristo katika mapungufu yako yote? Usisubiri. Mtu mwingine anasema, mimi siko tayari kuja kanisani bado natafuta kwanza nitakasike. Jamani, unasubiri kutakasika ndio uende kanisani? Anaendelea anasema, kisha akasema, Yesu unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi, paradiso kwa Baba. Ndivyo tunavyoenda mbinguni. Huyu mtu hakushuka msalabani kwenda kubatizwa. Mimi naenda mbinguni kwa sababu nilibatizwa nilipokuwa bado mdogo. Mama aliniambia walinibatiza nilipokuwa na miaka 2.5. Hukuwahi hata kuchagua. Hakuna nafsi itakayomuona Mungu kwa watu wengine kukufanyia jambo lolote pale. Kila Biblia, kila nafsi itasimama mbele za Mungu wake yenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba mkosefu, mdhambi, asiyestahili, anayestahili mapigo bado anaendelea kuihubiri injili ya Kristo. Na wewe ihubiri injili katika udhaifu wako, katika upungufu wako, katika ukosefu wako. Lakini vile vile usidumu katika ule uchafu. Kwa sababu huyu mtu humuoni kama anafanana na huyu anayemhubiria. Huyu anayehubiriwa alikuwa mkosefu zaidi, alikuwa anamkataa Mungu. Kwa hiyo tunaona katika maandiko, hem turudi pale kwenye Matayo tulipokuwa pale. Hiki pale cha maandiko kina mambo mengi. Nimeona tu nisisitize hicho, lakini kina mambo mengi. Kuna kutimia kwa unabii uliokuwa unasema kwamba waligawana mavazi yangu. Ukisoma kwenye Zaburi huko, Zaburi ya 35, Zaburi ya 22, Zaburi ya 22 ndio habari za mateso ya Yesu Kristo. Anasema mbwa wamenizunguka na nini na nini na nini. Zinakuja kutimia. Daudi miaka 1000 kabla ya kuteswa kwa Kristo alionyeshwa habari, alisema habari za kupigia kura mavazi yake. Na Daudi ni taswira ya Kristo katika Agano la Kale. Anasema wanatikisa vichwa vyao. Ya, maneno yakatimia miaka 1000 baadaye. Hilo nalo ni swali, hilo nalo ni uthibitisho wa ukweli wa neno la Mungu. Neno linanenwa miaka mingi alafu linakuja kutimia machoni pa wanadamu. Lakini pia kuna vitu vingine vya tunaona kwa mfano anapewa nyongo, baadaye anakuja kupewa siki, anapewa nyongo iliyochanganywa na divai. Wakati nafundisha Yohana maeneo kama haya, ilikuwa ni Yohana mlango wa 19, 19 20. No, 20 alifufuka. 19 ndipo alipoteswa. Tuliona kwamba hii nyongo divai aliyopewa ilikuwa ni kama watu walitaka kama kumpunguzia maumivu. Hivyo vitu hazina tofauti na zile dawa za kaputi za hospitali ambazo mtu ukitaka kufanyia upasuaji unapigwa au unapewa ili kusudi kupunguzia maumivu. Yesu akazikataa. Akasema mimi nataka kupitia kwenye maumivu yote. Ni kama leo hii akina mama hataki kujifungua mtoto mwenyewe, anasema nataka ni katwe tumboni. Hataki kupitia yani maelekezo ni ya Mungu. Mungu anasema utazaa kwa uchungu. Sina nielewa. Vitu vingine Mungu akiviandika ni vizuri tuviheshimu. Leo hii Mungu amemwambia mwanaume ana jukumu la kutunza mji wake na kufanya nini, lakini mwanaume anataka atunzwe mwenyewe. Lakini ni sio maelekezo ya Mungu. Mungu anasema ni kazi yake kutunza mji wake. Sio kushibisha kila aina ya tamaa. Mume wangu, kuna nywele za 250,000. Kuna hapana, hizo tamaa sio Mungu alichosema. Hapana. Kwanza Biblia inasema mahitaji yetu ya msingi ambayo anasema tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na hivyo. Kazi ya mwanaume sio kufanya hivyo vitu vingine vyote, kazi yake ni kutoa chakula na mavazi na malazi. Lakini idadi ya tamaa za dunia hii, huyu sijina mume si mzinzi mwenza, nimeachana naye alikuwa hanipi hela ya kufanya hiki na hiki. Huu ni uzinifu huo kama mwingine, uchafu. Kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Mstari wa 6. Anasema mahitaji yetu ya msingi ni chakula na mavazi na malazi. Lazima tutaridhika na hayo. Huwezi ukazishibisha tamaa za dunia hii zote hata siku moja. Nanena peke yangu na wengine. Tunaona kuanzia mstari, tusogee mbele kidogo, mstari wa 45 basi kuanzia mstari wa 45 mpaka wa 50 tunaona Yesu anamlilia Mungu Baba. Biblia inasema, unajua, ngoja niwaambie ni neno moja mlielewe. Dhambi zinatutenga na Mungu. Kabisa. Na wakati Yesu yuko anazifia dhambi zako na zangu na za dunia nzima, ilimlazimu kulipia kila gharama tunayotakiwa kulipa, kila kosa, kila adhabu. Moja wapo ni kutengwa na Mungu. Katika kile kipengele chake cha kuteswa kwa ajili ya dhambi zako, alifika wakati fulani na akasema, Bwana, Bwana, mbona umeniacha? Sio kusema kwamba alikuwa hahisi, hajui. Hapana, ilibidi dhambi ifike sehemu fulani mtenge na Mungu, kama ambavyo ingeweza kukutenga wewe na Mungu ili kusudi aweze kukulipia wewe na mimi. Ndio anaanza kulia, anasema Bwana, mbona umeniacha? Yaani kana kwamba ule urafiki wetu umeenda wapi? Kwa hiyo alitengwa na Mungu. Kila ambacho ilitakiwa wewe upitie na mimi kwa dhambi zako na mimi, alikipitia Kristo. Ili kusudi aweze kukilipa. Na tunaona kunatokea giza kuu. Kunatokea giza kuu. Kuanzia msome mstari wa 45 anasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu. Inaendelea kwa muda wa masaa matatu kati ya saa 9 kati ya saa 6 mpaka saa 9. Baada ya hapo ndo wakamalizia mauaji yao ya kumuua na nini na nini. Inaonekana Kristo alikufa kama saa 12 jioni. Giza kabla hajaingia. Unaweza ukasema ni nini? Ili giza, sikilizeni vizuri, usio vitu vingine labda sio hoja kubwa lakini ni za msingi. Ni ndogo lakini za msingi. Mkristo mzuri Wakristo leo unaweza kukuta anajua vitu vitano tu. Anajua mstari mmoja na wili watatu amemaliza hapo ameshakamilika pale. Lazima tujue hata vile vitu vingine ambavyo vimejificha kwa sababu havijaandikwa humu kwa bahati mbaya. Kristo alipokufa mambo haya yalitokea. Kitu cha kwanza kulitokea giza kuu kwenye uso wa dunia. Kitu cha pili, pazia la hekalu lilipasuka. Kitu cha tatu Biblia inasema kulikuwa kuna miili ya watu wengi iliyotoka kaburini, yani maanake iliachiliwa na baada ya kufufuka nayo ikafufuka pamoja naye, ikawatokea watu wengi. Hayo ni matendo makubwa makubwa ambayo Kristo yalikuwa yanatambulisha kwamba kifo cha Kristo hakikuwa kifo cha kawaida. Kwamba mateso ya Kristo hayakuwa, tukio la Kristo halikuwa la kawaida, linakuja na vitu visivyo ni kama ujio wa pili wa Yesu Kristo atakapokuja. Biblia inasema jua litatiwa giza. Katika historia jua halijawahi kuacha kunaweza kuwa kuna mawingu, kunafanya nini, lakini jua linakuwepo. Inaweza kuwa kuna mawingu yako Tanzania, lakini ukienda taifa jingine mawingu. Kwa mfano ukienda Ulaya sasa hivi jua limefutika halionekani, lakini jua linawaka na linatutesa tu hapa Dar es Salaam. Lakini Biblia inasema dunia nzima giza lilifunika, na katika kuja kwake Kristo mara ya pili. Mungu anataka kuonyesha kwamba anatawala anga, anatawala na kaburi na ardhi, chini na juu kote ni kwake. Kuna giza linafunika, makaburi yanapasuka, miili inatoka, na watu wanakuwa sehemu kama hiyo ukiangalia, ngoja nikwambieni vizuri unielewe. Unaweza kuona ni kama mambo ambayo hayaeleweki vizuri na huyu atafuti sehemu nyingine kwenye Biblia yakajielewesha. Maana kwa kawaida Biblia, kwa mfano ukitafuta swala la wokovu, unaweza ukalisoma kwenye Yohana, ukalisoma kwenye kila sehemu lipo. Kwa hiyo ni rahisi kulielewa. Hata kama kutokea mafundisho ya uongo ni rahisi kuya, lakini kuna vitu vingine Mungu anaweza anaviingiza kwenye neno la Mungu kidogo tu anaishia hapo. Wakristo wa leo hayo maeneo ya giza giza yasiyoeleweka moja kwa moja ndiyo wanayafanya mafundisho yao makuu. Wanakuwa wanashinda humo humo. Kwa sababu gani? Wanatafuta giza. Hawatafuti kweli, hawatafuti vitu vya kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 29, mstari tena wa 29, 29 29 Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema mambo yaliyofunuliwa na Mungu ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Lakini siri za Mungu ni kwa ajili yake. Kuna vitu vingine Mungu ameviacha kama siri. Kwa mfano Yesu Kristo anasema tarehe ya kuja kwake, siku ya kuja kwake anasema hakuna anayejua siku wala saa hata malaika. Sehemu nyingine katika kitabu cha Marko anasema hata mwana wa Adam mwenyewe hajui. Kuna vitu vingine Mungu anaviacha katika nguvu zake mwenyewe. Kwa mfano wanafunzi walimuuliza Yesu siku ya Pentekoste akasema sasa Bwana ndo unawarudishia Waisraeli ufalme? Akasema sio.
Jukumu lenu, sio kazi yenu kujua majira na nyakati ambayo Baba ameweka kwenye mikono yake mwenyewe. Kwa mfano sio jukumu la leo hii kuna makanisa mengi yalishatabiri tarehe ya kuja kwa pili kwa Yesu Kristo, wakauza vitu. Nishawahi kusema, nafikiri nilikosea tarehe. Ili kanisa la Jumamosi linaitwa Wasabato. Wali mwaka 1800 ilikuwa na 44. Nilikuwa kusema na 84 nilikosea. 1840. Tarehe si kwa Jumanne, si kwa wakapiga mahesabu. Kristo mwenyewe amesema tarehe yangu ya kuja mimi mwenyewe siijui na hata malaika. Alafu wenyewe wanaenda wanaongozana, wanapiga mahesabu, wanauza vyao, wanafanya nini, wanakaa tayari. Kuna wengine wanakwenda hapo uwanja wa ndege hapo. Mnawakumbuka? Mshasikia walifanya nini pale? Maana kipindi hicho ndio nilikuwa sijui ndio pale siku nchini nadhani nilisikia habari zao. Mnaweza mkawa mnajua zaidi. Sijui walikuwa na sijui wanaenda wapi sijui yani mtu naenda tu nje kabisa ya mapenzi ya Mungu. Hapana. Kwa hiyo tunaona kwamba kufa kwa Yesu Kristo kuna ambatana na giza kuu kwenye uso wa nchi, kuna ambatana na makaburi kupasuka na kurudi na watu kuonekana mjini tena waliokuwa wamekufa. Sio mara ya kwanza Kristo kufufuka. Yaani kufa kwa Yesu Kristo, kufufuka kwa Kristo kulikuja na kufufuka kwa watu. Kwani Kristo hakumfufua Lazaro, hakufufua watu wengine wengi? Mwana wa mama mjane aliwafufua wengi. Nilichukia tukio kama hili hili. Lakini baadaye walikufa wale watu. Lazaro alikufa tena. Ulikuwa ni ufufuko wa miili. Ufufuko wa milele ulikuwa ni wa Kristo. Biblia inasema alikuwa mzaliwa wa kwanza katika waliokufa. Hao wengine ilikuwa tu ni kuonyesha ukubwa na uzito wa tukio lenyewe. Na ndiyo sababu hata leo habari za Kristo ndo zimekuwa kama msingi wa mahesabu ya dunia hii. Tunasema tuko mwaka 2023, tushasema hii habari nirudie, kulingana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hakulingani na kuzaliwa na maraisi na watu maarufu sana. Sijui kuna watu maarufu sana mpaka walijiona wanamzidi Mungu thamani. Lakini yule Kristo aliyezaliwa kwenye holi la ng'ombe la kulishia ndama ndiye ambaye dunia ina ukuu wake unatambulika na dunia. Je, wanamjali sana? Hapana, lakini haiwazuii. Inawezekana hawaamini, hawafanyi nini, lakini haizuii kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kufa kwa Yesu Kristo kuliambatana na vitu vikuu ili kusudi mwenye kuamini aamini, asiamini akasema sikujua. Haikuwa siri. Alafu pia tunaona kwamba pazia linapasuka. Pazia kupasuka, yamkini nitalihubiri. Naweza nikalihubiri baadaye kidogo leo. Nadhani kwenye somo la pili naweza kaligusa. Kupasuka kwa pazia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Biblia inasema kwenye hekalu ambalo alitoa Mungu mwenyewe ilikuwa na sehemu ya ndani patakatifu patakatifu ambapo msamaha ulikuwa unafanyika na sehemu ya ibada tu ya kawaida. Huku alikuwa anaingia kuhani, huko ndani alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Na ni sehemu ambayo yani upatanisho mkuu ulikuwa unafanyika kwa patakatifu pa patakatifu. Kristo alipokufa akasema imekwisha, akapasua, akasema kwamba sasa hakuna utenganisho kati ya sehemu watu au mwanadamu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo ana uhuru wa kwenda mpaka patakatifu pa patakatifu kupata rehema. Ndio maana lile pazia la hekaluni kupasuka. Mungu una haki wewe na mimi, una jambo lolote kwenda kwa Mungu wa Baba wa mbinguni aliyekuumba ukasema naye bila kupitia kwa mtu mwingine yoyote yule. Na hicho nitaigusa kwenye somo la pili. Kwa sababu hakuna kiambaza kinachozuia. Zamani usingeweza kuingia kwenye kiti cha rehema mpaka utoe dhabihu ya wanyama, alafu kuhani mkuu Aingie ndani tena mara moja, yeye mwenyewe ajitakase, atoe dhabihu zake, akishamaliza atoe dhabihu za watu wote, ndio msamaha upatikane. Hilo ni agano la kale. Agano jipya sio hivyo. Agano jipya msamaha ukiutaka unaupata dakika yote. Hapo ulipo ukitaka dakika moja tu unaweza kuomba Mungu, ukakumbuka kitu ulichomfanyia Mungu, Mungu naomba hiki nimekosea nisamee, akakusamee kwa sababu una access au una uhuru wa kumkaribia. Biblia inasema tuwe na uhuru au tuwe na ujasiri wa kupakaribia patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Sasa Kristo akufanyie nini wewe na mimi? Lakini ni kwa damu yake eti, ni kwa gharama aliyoilipa. Asingekuwa amekufa, asingemwaga ile damu, hiyo dhabihu yake ndiyo iliyokupa nafasi ya kufika mbele za Mungu Baba. Tunaishi katika nyakati ambazo tukitaka utakaso wa Mungu, tukitaka kibali cha Mungu, tunakipata bila kukifanyia kazi, bila kukilipia gharama, bila kufanya. Lakini leo hii watu wanapata utakaso, wanafanya nini? Wanautafuta, sio wanaupata. Kwa kutumia wanadamu, kutumia pesa yao nyingi, kufanya nini, kufanya nini? Ni kudanganywa. Ni kudanganywa. Si vizuri wanadamu akidanganywa bila sababu. Labda niangalie kama kuna mstari mwingine ambao unahitaji. Kwa hiyo nilikuwa na ngoja nisitize wale watu, yani makaburi yaliyopasuka, watu waliokuwa wamelala humo wakatoka. Hiyo habari inaishia hapo. Haina maelezo. Wakristo kama nilivyosema, naomba nirudie hapo. Inaniuma sana na sio inaniuma mimi, inamuudhi Mungu vile vile. Na inamuudhi Mungu kuliko hata mwanadamu. Wakristo wanaenda wanatafuta vitu ambavyo havieleweki. Kwa mfano mafundisho sasa hivi Wakristo wako busy wanasoma Injili ya Henoko. Mlishawahi kusikia? Kitabu cha Injili nani? Kitabu cha Henoko. Kitabu cha nani mwingine? Vitabu gani ambavyo vimeongezwa? Sijui Injili ya Tomaso. Vitu ambavyo Mungu hakuviweka kwenye neno lake, huku hili lililoandikwa waziwazi hawaja alisoma hata robo na hawalielewi. Wanaenda kutafuta lingine lisilo kuwepo. Leo hii kuna mafundisho makubwa sana yanayoitwa mijitu ile inaitwa Minefrim. Nephilim tunayo kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Ni mafundisho makubwa, yani watu wanacheza huko na nini, kwa sababu vitu vyote vya giza giza visivyoeleweka eleweka ndivyo wanadamu wanapenda kucheza navyo. Vile vya waziwazi. Mungu anasema tumeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala sio kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Hapo hawapataki panaeleweka. Wanatafuta penye giza. Wanataka pale ambapo ule ufahamu Mungu ameuacha ndani ya mamlaka yake mwenyewe. Huo ni ushirikina. Unapoingia katika kazi ya Mungu wewe ukataka kushirikiana naye, hiyo jina jingine ni ushirikina. Kwa mfano ushirikina ni kutabiri mambo yatakayokuja baada ya miaka kadhaa mbele. Huo ni ushirikina kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Unashirikiana na Mungu, yaani maana yake unachukua nafasi ya Mungu. Ndio ushirikina huo. Ndio uchawi kwa nyingine. Leo hii kuna kitu inaitwa mke wa Adam. Yule aliyeandikwa anaitwa Eva, ni maelezo tu, lakini ana mwingine ambaye sijalifanya nini nini anaitwa Lilith. Ndio vinafundishwa kwenye makanisa sana. Tena kwenye mitandao ndio watu wanashinda. Hebu ongelea wokovu ulio wazi, hawataki kusikia. Kujitwisha msalaba hawataki kusikia. Wanataka vile vitu ambavyo hata havimo hata kwenye Biblia. Biblia inasema mtu yote atakayeongeza neno ataongezewa mapigo yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu Biblia nzima kimsingi. Na yeyote atakayepunguza atapunguziwa uzima wake katika ule mti wa uzima. Lakini wao Wakristo wanamuongezea Mungu vitu. Nani yuko pamoja na mimi? Tunaelewa haya. Hoja ya mwisho inapatikana kuanzia mstari ule wa 55 mpaka 61, 62 mpaka 66 naweza nikauacha, nitaugusa kwenye Mathayo 28. Tutakuwa tunafunga. Kwa sababu ni habari za zinafanana fanana na kufufuka fufuka. Kwa hiyo nitahubiri mpaka mstari wa 61. Hoja ya mwisho nasema alikuokoa ili umtumikie. Mara ya kwanza tumeona alikuokoa ili ubebe msalaba pamoja naye. Kama Simoni Mkrene.
Alikuokoa ili kusudi hata kama mwili wako ni mtenda dhambi, mimi na wewe, uwahubirie wengine Injili kama vile mtu aliyeko msalabani, mhalifu wa msalabani alivyomhubiria mhalifu mwenzake. Mara ya tatu, Kristo alikuokoa ili umtumikie. Umtumikie. Na mimi jamani, hivi kuna faida gani ya kujitumikia? Wewe nikuulize, wewe Mkristo umemfanyia nini Kristo tangu uje duniani? Kwa sababu kama ni kwenda kanisani, watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu zao tu binafsi ili kusudi asipotee mtaani watu wakasema hayupo, yani siku akipata shida wasije wakamkataa. Yani hao watu wengi hawaendi kanisani katika utumishi wao. Usikubali kwenda kanisani kwa lengo la kijamii, jamii peke yake. Hiyo sio mbaya, lakini isiwe lengo lako kubwa na nielewa. Watu wasije kusema mbona huyu jamaa mpagani haonekani tena. Hoja ya tatu inasema alikuokoa ili kumtumikia. Mstari wa 20, mstari wa 55. Tuendelee pale na kuendelea mpaka 61 anasema hivi. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali, hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Hao wanawake walikuwa wana makanisa hawa. Walikuwa wanafanya kazi sawa na Petro. Hapana, kazi yao ilikuwa ni kuwezesha ile huduma katika utumishi. Unajua utumishi sio lazima uje ukae kwenye madhabahu kama hapa. Utumishi kuna vitu vingi vyote kabisa. Utumishi ni kazi kubwa. Akina mama wana jukumu kufanya kazi kama waliofanya akina mama na kuhakikishia hii kazi waliokuwa wanafanya akina mama Petro asingeweza kuifanya. Nani anahisi kwamba Petro angeiweza? Hataweza, asingeweza. Yohana asingeweza, wale mitume 12 hakuna ambaye angeweza kufanikisha mahitaji ya kila siku ya Kristo. Walikuwa na uwezo wa kutuma kwenda kwenye vijiji na miji na mitaa kuhubiri Injili, lakini uwezo wa kumwezesha Kristo mimi naamini hata kumfulia walikuwa wanamfulia nguo. Kwa sababu Kristo alikuwa binadamu katika mwili, alikuwa binadamu kama sisi. Alikuwa ana mahitaji. Leo hii akitokea mtu labda ni mhubiri wa Injili, maisha yake labda mavazi yake, usafi wake na nini na nini, yule mke wake au mhuduma anayemwezesha kuwa nadhifu akaweza kuhubiri, wanahubiri pamoja. Wako pamoja katika utumishi. Au labda umepeleka Injili, mmoja akawa ndo anasema mwingine hasemi. Wote wana kazi sawa ya kupeleka Injili. Hivi kwa mfano mtu akiendesha gari, amekaa hapa mwingine amekaa hapa, mkasafiri mkaenda labda sehemu kama ya mbali, labda Dodoma, Singida, Mwanza mbali. Unaweza kuniambia kwamba huyu alikuwa tu hana jukumu lolote? Na kuhakikisha mtu akiendesha gari peke yake atasinzia na yamkini anaweza kagonga. Umbali wa lazima awe na mwenzake. Ndio sababu Yesu Kristo alikuwa anawatuma wawili wawili. Kwa hiyo hawa tunaona kwamba Yesu alituokoa ili kusudi tumtumikie. Tusome mstari. Kwa hiyo walikuwa pamoja naye, tuendelee mstari wa 56 anasema miongoni mwao alikuwemo Mariamu Magdalena. Wakati nachunguza nimegundua Mariamu Magdalena, kuchunguza vizuri kwa maandiko kidogo huwa haieleweki. Lakini ukichunguza vizuri inaonekana ni yule Mariamu dada yake Lazaro. Kwa sababu kulingana na Yesu, kulingana na Yohana, mtume wa karibu sana wa Yesu. Alieleza kwenye mlango wa 10 anasema huyu Mariamu Magdalena ndiye aliyemwagia kibweta cha mafuta, ndiyo yule dada yake Lazaro. Na Mariamu mama yake Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Mama yao akina Yohana na Yakobo. Alikuwepo na Yohana mke wa Kuza, walikuwepo akina mama wengi. Hapa ukisoma sehemu nyingine ya Biblia wanataja idadi kubwa. Hata mama yake Yesu hapa sidhani kama ametajwa, lakini naye alikuwepo. Mariamu mama yake Yesu. Kwa hiyo walitoka Galilaya. Galilaya ni mkoa wa kaskazini karibu na Syria, katikati kuna Samaria, alafu unaingia nchi au mikoa ya Yudea ambapo kuna Wayahudi wale wenye msimamo mkali. Ndio Mafarisayo walikuwa wanakaa huko, na kuna Yerusalemu na miji ya Bethania huko na Na Bethlehem okote. Kwa hiyo walikuwa wametoka huko mbali wameambatana na Yesu Kristo. Je, wewe na mimi, wewe mama pale, uko tayari kuambatana na Yesu Kristo? Tuko tayari? Mtu ambatane. Kristo yuko hai, yuko vile vile. Kama alivyokuwa anawahitaji akina mama zamani zile, ndivyo hata zaidi sana sasa. Usiache, usidharau kidogo unachomfanyia Kristo. Usikidharau. Na usiruhusu mtu mwingine akudharau aseme mtumishi wa mzuri ni hao akina Rwakatare of course alishakufa. Walioanzisha sima kanisa nini? Wale wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema simpe mwanamke ruhusa ya kuhubiri. Sijampa kazi. Hivi wewe niulize, kwa mfano akina Petro angeacha kazi ya kuhubiri injili wakawa ndo wanapika chakula cha Yesu, wangekuwa wametimiza wajibu? Hapana. Kila mtu, ndio sababu hata nchi ina kada mbalimbali. Wengine ni maaskari, wengine ni walimu, wengine ni manesi, wengine ni mafamasia, madokta, si maengineer, manini. Mmoja anasimama kwenye wajibu wake. Kwenye wajibu wake. Kwa hiyo tunaona wanawake wametoka Galilaya, wanamtumikia hata kupata hata katika mateso. Ilikuwa ni rahisi hawa kina mama kupotea kuondoka kwa sababu Yesu, wewe angalia mtu amechukiwa na taifa lote kama alivyochukiwa leo Kristo. Kristo leo anachukiwa. Biblia inasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona na wale, anasema na mataifa yote yataomboleza kwa kurudi kwa Kristo. Biblia inasema hapendwi leo Kristo. Wakati Kristo yuko msalabani anateswa, hawa mama wako pale. Wengine wanamfuata kwa mbali lakini wapo wametoka mbali. Wamefanya kazi hapa. Naomba wakutie moyo wewe na mimi ili kusudi tuwe na sababu ya kumfuata Kristo hata kama sehemu kubwa ya jamii haimtaki. Inawezekana. Sasa usipofanya hivyo wewe ni nani atafanya? Je, wote wamwache Kristo na sisi? Hapana. Kwa hiyo Mungu anatutaka tusiwe wale wa Kristo wa kuingia na kutoka tu kanisani ambao hawana majukumu. Hapana. Tafuta kijukumu. Anza kwanza na uaminifu katika ibada yako. Na hakuna faida sana ya kuwa Mkristo lege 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 lege. Haina faida. Wewe mwambie hakuna faida kwenye jambo lolote unaweza kulifanya ukiwa lege lege hata siku moja. Hata wale watu ambao unakuta, ngoja nikwambie, kuna watu unamkuta labda anategemea waganga wa kienyeji lakini yani hajawekeza sana. Akipata tu labda baada ya miaka 2 3 na anaenda kupiga nini ramli, kwenda kuangalia maisha yake anaenda. Yaani unakuta yupo yupo tu. Kule nako hafaidi. Wale ambao unakuta amewekeza kweli kweli ndio unakuta na dola zimekuja na mapesa yamekuja. Sasa kama ni kwa Kristo basi tuweke, yani mtu legelege katikati hajawahi kufanikisha kulia wala kushoto hata siku moja. Kule kwenye ubaya hata kwenye uzuri. Maneno haya yanakukwaza?
Hapana.
Yes, tukwaze. Kwa hiyo tunaona haki na mama wamejitoa, tutaishia hapa. Mungu awabariki. Wiki ijayo tutakuwa tunamalizia kitabu cha Matayo, tusikose tumalize wote kile kitabu tukifunge. Mlango mmoja sio mrefu sana, kwa hiyo tutahubiri ndani ya siku moja. Baada ya hapo kama tulivyosema tutaanza kitabu cha Ufunuo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kufika mlango wa 27 wa pili kutoka mwisho. Mungu, hatufurahi kwa sababu tumetimiza namba, tumefurahi kwa sababu Mungu tumejifunza mengi kutoka kwako na mengine hata tumeacha, lakini Mungu umetupa nafasi nzuri ya kusikia sauti yako. Tunaomba endelee kututia nguvu. Jina lako litukuzwe, bariki watu wako, tubariki Mungu, bariki wanaotufuatilia, bariki taifa hili Mungu wa mbinguni. Likapate wacha Mungu wanaokupenda, wanaokutumikia. Na mwingine wanaweza siwe wote kabisa, lakini Mungu usituache. Mungu uendelee kujidhihirisha katikati yetu. Sifa na utukufu zikae zako Baba mbinguni, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naamini yote tunapokea. Amen.